Shindano hili ambalo linaitwa Cyber Stars Competition. Shindano hili lilizaliwa kutokana na misingi ya jukumu la SAT kama nilivyosema kwamba SAT tuna jukumu la kujenga uwezo wa wataalamu wa TEHAMA kama inavyoainishwa kwenye kanuni. Kuna kanuni kabisa. Ukienda kwenye website ya TCRA utaona kuna regulations almost 22. Kuna regulation moja ambayo regulation specifically kwa ajili ya Computer Emergency Response Team. Ukienda kwenye kanuni ya 6 katika hizo regulation ndio utaona kwamba tulipewa hilo jukumu la kuhakikisha unajenga uwezo. Kwa hiyo tulivyoona swala hilo tulijaribu sasa sana kuangalia kwamba tutafanya nini zaidi ya hizi workshop tunazozitoa, tutafanya nini ili kuweza kuwafikia wanafunzi ambao ni wengi sana. Na ndio hapo tulipoweza kuingia makubaliano na hii kampuni ambayo iko Kenya inaitwa SilentSec, na kuja na hii idea sasa ya hili shindano kwa kutumia njia ya mtandao. Mashindano ya usalama mtandao yamethibitishwa kuwa ni njia bora ya kupata vipaji chipukizi. Aliyeshinda mwaka jana, yani hakuwa anasoma kabisa IT, lakini surprisingly ndo alikuwa wa kwanza katika haya mashindano, na sasa hivi ameajiriwa, ana kazi, yani fresh from school, katoka chuo kaingia, na ndio ule mwaka wa mwisho kaingia kwenye mashindano na amekuwa wa kwanza na amepata kazi. It's not necessarily ya kwamba uende ukafanya kwenye hizi auditing firms, wanatafuta watu ambao vichwa vinaona vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Godwin Papalika. Kwa hiyo msichukulie poa. Yaani msichukulie, mnaona hawa eh? Tumesema tunawashukuru waandishi wa habari wako hapa eh? Hizi taarifa soon zinaingia wapi? Kwenye mitandao, kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari. Yaani kuna watu ambao ndio kazi yao, yani wana scan kutafuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo within no time ana kazi yake, maisha yameendelea. Lakini mtu mwingine atamaliza chuo miaka atakaa kila siku analalamika, hakuna kazi, hakuna kazi. Kazi zipo, ni sisi wenyewe ku create a gap. Yaani weka tofauti kati yako wewe na mwingine. Jaribu kutumia hizo opportunities zinazokuja. Nikikuuliza how much did you spend kushiriki kwenye haya mashindano mpaka ukawekwa hapa, utaweza kwenda kuifananisha na ukipata kazi nani PricewaterhouseCoopers? Eh? Yaani utakuja kuiangalia, yani within no time imefanya nini? Imeisha. Kuna mwenzio ambaye amount hiyo hiyo ambayo umetumia kuingia kwenye hii competition, yeye alikuwa anafanya nini? Yuko kwenye Instagram, anajirekodi kwenye YouTube, yuko kwenye TikTok, eh? Kwa hiyo wewe unaweza ukaongelea hapa kwamba umetumia sana, lakini umetumia kwa faida gani? Si kwa faida nzuri. Yes, kwa hiyo usione kama umetumia kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ninavyosema ni kwamba tuliamua kushirikiana na hii kampuni ambayo inaitwa SilentSec ambayo makazi yake ni Kenya. Mashindano ya usalama mtandaoni yamethibitisha kuwa ni njia bora kama nilivyosema ya kupata vipaji chipukizi, kulea na kukuza uwezo unaoleta tija katika masuala ya usalama mtandaoni. Mashindano haya yanatoa nafasi ya wanafunzi wa vyuo katika umri kati ya miaka 18 mpaka 24. Tumeweka limit ili wale ambao sasa tayari wanaweza kufanya vitu vingine wasiingie kutumia hii opportunity ambayo ni ndogo. Malengo makubwa ya mashindano haya kwanza ni kuongeza tija na kuboresha ujuzi wa kiufundi katika masuala ya usalama mtandaoni kati ya vijana. Pili, kutambua vijana wenye uwezo katika nidhamu tofauti za usalama mtandaoni. Na tatu, kuchochea utamaduni wa utaalamu na ufahamu wa masuala ya usalama mtandaoni ndani ya kundi lengwa. Mtakubaliana na mimi ya kwamba muda ambao mmeutumia mwingi kupractice kushiriki katika hili shindano, mmekutana na vitu vingi ambavyo mlikuwa hamvijui, na hakuna namna ambavyo ungelikuwa pale shule chuo unafundishwa ungekuta kimekupeleka kwenda kule. Usingekuta umejilazimisha kutokulala mpaka saa 9 mpaka saa 11 asubuhi. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba kuna kitu extra mmekipata. Unless otherwise mniambie kwamba mmepoteza hamkupata. Itabidi mtupe sasa, mtakuwa mmetu challenge tutafute kitu kingine cha kufanya. Mwaka huu hili ni shindano la tatu. Lilifunguliwa nadhani wote mtakumbuka tarehe 22 Oktoba mwaka jana mpaka tarehe 20 Disemba, ambako ndio ilikuwa swala la registration, kuangalia nani anaweza kumiti vigezo. Kwa hiyo ilipofika tarehe 20 Disemba tukafunga na lilivutia washiriki 253. Kwa hiyo fikirieni wale tulisema tumewapoteza kule kichakani ni 203, tumewaacha huko 50 tuko hapo. Yeah? Kwa hiyo ni kitu ambacho you really need to have to be proud Of yourself. Kwanza ile guts ya kusema let me try, lakini baada ya hapo commitment ndio imeweza kuwafikisha hapa mlipo. Kwa hiyo lazima mjiangalie na wenyewe wenyewe, japokuwa mimi nawaambieni hongereni sana, lakini hata nyie mnapaswa mjipongeze sana. Washiriki hao 253 walitoka vyuo 15 tofauti. Sasa hivi viko vyuo vingapi hapa? Vitatu. Vyuo 12 viko wapi? Yeah? Kwa hiyo chuo kinapoendelea kusifiwa kwamba chuo kikuu ni chuo kikuu, University of Dodoma ni University of Dodoma, Ruaha University is Ruaha University, whether they like it or not, watahitaji nguvu za ziada waweze kupindisha ukweli huo, na ndio maana mko hapo. So you have to be proud ya kwamba mmekwenda kwenye vyuo ambavyo viko ni reputable, lakini na nyie mkaendelea kuongezea sifa ya hivyo vyuo. Mafunzo na ushauri wa kitaalamu, online mentorship. Zoezi lilifanyika mtandaoni kupitia majukwaa mbalimbali ya digital platform kama Zoom na Cyber Rangers. Yalitumika katika kuwapa washiriki mafunzo na mazoezi mbalimbali katika nidhamu muhimu na usalama mtandaoni. Nadhani mlishiriki wote. Washiriki walijifunza jinsi ya kufuatilia na kutambua ambao tunaita cyber attackers, kujilinda cyber defenders, kupambana cyber responder na matukio ya mtandaoni. Mazoezi hayo yalifanyika kuanzia tarehe 10 hadi 21 Januari. Nusu fainali ilifanyika tarehe 22 Januari ambako washiriki 76 walishiriki katika nusu fainali na hatimaye washiriki 50 ambao ndio nyie ambao mko hapa. Ona safari ilivyokuwa refu, eh? Yaani kutoka ndani ya moyo wangu na washauri tena, you have to be proud of yourself. Na hii isiwe mwisho. Na wala msione kama, yani msichukulie poa. Yaani msione kitu kirahisi. Kama ni kitu kirahisi, rudini kule kanitafutieni wale 203 wako wapi. Kwa hiyo msichukulie kitu ni kitu kirahisi. Leo muda si muda mrefu tutatoa vyeti kama nilivyosema kwamba lazima tuwape vyeti ambavyo vitawasaidia kutunza kumbukumbu ya kwamba kitu gani ambacho mlifanya. Mtapata certificate za ushiriki. Lakini kama nilivyosema, katika kushindana lazima washindi wapatikane. Yaani tunaona hata mechi ya Simba na Yanga, waki nani itabidi wapewe penalty wapige mpaka tujue nani kashinda. Kwa hiyo hapa lazima tukubali tu tunafanana wote, tuna uwezo wote, lakini lazima washindi wapatikane. Sawa, hata hivi vidole vyote ni vidole viko kwenye huu mkono wangu wa kushoto, lakini lazima nikubali hichi kiwe kifupi na kinene na hichi kiwe kifupi na chembamba, kwa sababu kila kimoja kina kazi yake. Kinachofanya hiki hiki hakiwezi. Kwa hiyo msifikirie wale watatu waliotakokuwa washindi ya kwamba nyie sio washindi. Nyie ni washindi, lakini wao ni washindi sana. Tumekubaliana hilo, eh? Nyie ni washindi, lakini wale ni washindi sana. Napenda kuwashukuru wote tena na tena kwa kufika hapa. Huu sio mwisho, bali ndio mwanzo wa hatua nyingine zilizopo mbele yenu katika kujijengea taaluma zenu kwenye masuala ya usalama mtandaoni. Tunatumaini kwa wale wote mlioshiriki katika shindano hili, huu ni mtaji mkubwa sana kwenu. Nimesema mtu ambaye atakuwa amepoteza muda wake, nitaomba niambie kwamba bwana, mimi kushiriki hapa nimepoteza muda wangu, naombeni mnirudishie. Yaani usiogope kusema. Wote mlioshiriki katika shindano hili, huu ni mtaji mkubwa sana kwenu, hasa kwa sababu shindano hili limewapa fursa nyingi za kujijengea utaalamu zaidi na kukutana na wataalamu mbalimbali na wengine nafasi za ajira katika fani hii. Sidhani kama mliokuweko mliotoka UDOM mlikuwa mnajua wote wa UDSM. Mlikuwa mnawajua wote? Mlikuwa mnafahamiana? Kwa hiyo this is an opportunity ya kutengeneza networks. Yaani leo hii wa kutoka UDOM akifika UDSM, kama ana shida yoyote atasema ngoja nimpigie mtu fulani yani anisaidie, natafuta mahali fulani hapa chuo. Kwa hiyo tayari mmeshaanza kutengeneza mahusiano. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kinakuja cha ziada ambacho hata mlikuwa hamkukitarajia. Tunatarajia kuona ongezeko kubwa la kushiriki kutoka vyuoni katika mashindano ya mwaka 2022-2023. Kwa sababu gani? Tumesema tunachochea ya ule uwezo. Inawezekana kuna wengi ambao wamebaki kule chuo lakini wana uwezo Mkubwa. Kwa hiyo sisi tutawaomba nyie mwende mkawe mabalozi. Yeah. Kwa hiyo ina maana itakuja kipindi ambako mmetoka. Simesikia mmoja ameamua kurudi nyuma, ku withdraw, hakuja hapa leo kwa sababu gani? Hamiti vigezo, eh? Kila kitu kuna vigezo. Kwa hiyo na nyie itafika kipindi ambacho hamtaweza kushiriki haya mashindano. Lakini sasa nyie ndio mnapaswa myaongelee ili hao wenzenu wanaokuja huku nyuma na wenyewe waweze kupata hii nafasi. Baada ya maelezo hayo, nimalize sasa kwa kusema kuwa ni kwa kuwajibika binafsi na kwa kushirikiana pamoja tutaweza kujenga mtandao bora na salama kwa manufaa yetu binafsi na taifa letu kwa ujumla. Yaani mkinisaidia siku zote kutembea na hii sentensi ni sentensi refu lakini ina maana ya? Kwa kuwajibika binafsi we mwenyewe ya? Kwa sababu kila wakati una kitu unaanzaga as an individual peke yako kwanza, lakini kwa ushirika, unapokuwa unafanya kitu, unapomshirikisha na mwenzie, mnaongeza nguvu. Lakini ukiwa unabakia tu unajitahidi kuendelea kubakia peke yako, tutaita huo ni nini? Ni ubinafsi na hutafanikiwa. Sawa, eh? Kwa hiyo inaanza kwanza as an individual. So when you have this big idea, unaanza kushirikisha wenzio. Kwa hiyo kwa kushirikiana pamoja tutaweza kujenga mtandao bora. Ndio ile tulikuwa tunaanza toka kule mwanzo, nilikuwa naongelea swala la nini? La ufanisi. Lakini mtandao hata ukawa bora kiasi gani, ukakosa usalama, kuna mtu atautumia, utakuwa hauna faida. Kwa hiyo tunaongelea ubora, lakini tunaongelea usalama. Kwa faida ya nani? Kwa faida yako na wewe na baba aliyoko kule nyumbani na kakako na dadako. Lakini tukijichanganya wote tunakuwa kwa faida ya taifa zima. Mko hapa leo hii ni kwa sababu ya taifa limeweza kuwafanya mkuwa na hela, likajenga hichi chuo, likalipa wakufunzi kama hivi, likaanzisha taasisi kama TCRA, tukaweza kuja kuleta mashindano kama haya, na ndio maana tuko hapa. Basi niwaambieni tena asanteni sana, na ninaweza kusema ninaoneeni wivu sana. Natamani kipindi nilipokuwa nasoma mimi hizi nafasi zingelikuweko, lakini kila kitu na wakati wake.